Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, tunafurahi sana kuwa na wewe hapa. Tumefanya kazi pamoja na mheshimiwa mkubwa wangu Rais Kikwete, na namshukuru sana kuwa amekubali uje kujiunga nasi, na ukirudi utufikishize salama zetu, uambie Watanzania wanawapenda sana, na usisahau kumsalimia mama dadangu Samia Suluhu. Najua kwamba na yeye amekutuma uje hapa, tunamshukuru sana.
Please convey my greetings to your families. God bless you. Vive la femme et les enfants bien nourris et bonne santé. Vive le développement durable. Imana ibahezagire, murakoze cyane. Thank you so much, my sister. And me, I wanted to give her the product made in Burundi by our youth in empowerment.
Burundian.
And the Burundian coffee.
Oh, thank you very much. Thank you. Thank you so much. Oh, other things. N'ibindi bidakenewe kuvuga.
And other things between us.
Oh, thank you. Let me say, Musa, is it, how do you say thank you?
Thank you.
Merci Murakoze.
Ili kufikia malengo yaliyowekwa katika mpango huo, Tanzania inatekeleza mikakati mtambuka kama vile kupitia upya na kurekebisha sheria, taratibu na kanuni ambazo zinaonekana kuwa kandamizi kwa watoto wa kike. Kwa mfano, hivi majuzi Tanzania imebatilisha marufuku iliyodumu zaidi ya nusu karne, yani zaidi ya miaka 50, ya kuwafukuza shule na kuwakataza wasichana waliopata mimba wakiwa masomoni kurejea mashuleni na kuendelea na masomo. Zaidi ya hayo, serikali ya Tanzania pia imeendelea kutoa ufadhili wa masomo kwa vijana balehe kusomea masomo ya ufundi stadi ili kupata stadi za maisha zitakazokuwa na manufaa kwa maisha yao na ya baadaye na kwa taifa kwa ujumla.